Bwana asifiwe. Amen. Nikiwa ninafanya moja ya kozi inaitwa Ethical and Legal katika kuandaliwa kuwa clinical psychologist. Hivi majuzi nikapewa darasa kupresent moja ya case ambayo nilikuwa nimeambiwa kwamba nina mtu ninayemshauri, client, ambaye yeye ana miaka 5 na ni msichana, na mtoto huyu ameletwa na baba yake. Kwa hivyo consent imefanywa na baba yake. Na tulipoendelea session ya kwanza ya saa moja tumezungumza na huyu client wangu. Session ya pili wiki nyingine ya pili, session ya tatu ile wiki ya tatu, session ya nne ile wiki ya nne, session ya tano ilipofika na tuanze, ninapokea simu ya mama mzazi wa mtoto, ananiambia huyo baba mzazi sio custodian, si mtu anayehusika kumwandikisha au kufanya chochote huyo mtoto. Huyu baba sio anaitwa non-custodian, ambaye hatakiwi kuendelea na jambo hili alilolifanya, lakini huyu mtoto anaonekana kusaidika na anaendelea vizuri, lakini pia mtoto anatamani aendelee kusaidika. Simu ya mama inaniambia achana na huyo mtoto, mimi ndiye ninayetakiwa kushughulikia mambo yake. Ninaambiwa assuming that the mother's statement is truthful. Ninaambiwa kauli, maneno ya mama yana ukweli. Mimi kama counselor natakiwa nifanye nini? Nikapewa mambo kama manne ya kuchagua: niahirishe kusaidia mtoto, terminate therapy immediately, au upuuze maneno ya mzazi na uendelee kumsaidia mtoto, au uzungumze na mama naye akubaliane na kinachoendelea ili mtoto asaidike, au mwambie aende kumsaidia mtoto. Sasa unadhani nilimsaidiaje huyu mtoto au nilifanya nini? Hayo ni ya siku nyingine. Lakini huko ndani kulikuwa kunatafutwa uimara, ufasaha au competence ya mimi kusaidia. Kweli ilikuwa inatafutwa huko ndani, lakini pia usiri, confidentiality ilikuwa inatafutwa huko ndani. Katika maisha yetu kama Wakristo kuna mazingira ambayo Mungu wetu anatutaka tutembee au tuenende katika kweli. Na kweli inaweza kuelezewa katika maeneo mbalimbali na tofauti tofauti, na ili uweze kutembea katika kweli inategemea na hiyo kweli au hao watu ambao wako mbele yako na wewe mwenyewe. Na makundi ya wanafilosofa philosophers ambao wametutangulia na wengine mpaka leo, na kila mmoja huwa na philosophy yake katika maisha yake. Wao wanazungumza na kusema ya kwamba ili jambo liwe la kweli na likubalike, lilitakiwa lipite kwenye kundi la great philosophers, wajadili na waapprove na watangaze ya kwamba hiyo ni kweli au sio kweli. Na mambo haya hata leo tunayaona na wasomi au wanazuoni wanajua mambo haya. Lakini tunapozungumza kuenenda katika kweli inamaanisha nini? Naomba tuchukue muda mfupi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu tulichosomewa sura ya 22, tuangalie kuenenda katika kweli ambayo Yesu anatufundisha katika mistari hii inamaanisha nini. Haleluya. Jirani yako hajasema amen, sijui ana shida gani. Haleluya. Alipomaliza kusema amen, nisaidie kukagua jirani yako kama ana mahali pa kuandika au ana Biblia. Alafu ukigundua mambo hayako sawa, muulize jirani, wiki lijalo nitakuhama kama mambo ni hivi. Bwana asifiwe. Yaani watu sasa ndo wameanza kuvunga kutafuta vikaratasi, hebu niazime, na wengine wanataka kuazima kalamu. Oh, haitawezekana. Bwana asifiwe. Mathayo Mtakatifu, mahali tuliposoma tunakutana na tukio la ajabu ambalo Mafarisayo wanaonyesha controversy ya mambo ambayo Yesu alikutana nayo. Viongozi wa kidini wa Israeli walikuwa na ajenda moja. Hiyo ajenda waliokuwa nayo ilikuwa ni kumuua Yesu wa Nazareth, to get rid of Jesus of Nazareth. Walifanya jambo hili kwa kutumia kila njia walioweza ili wamwondoshe huyu mheshimiwa, hata kwa kushirikiana na maadui wote wa muda mrefu. Walikuwepo maadui wa muda mrefu ambao walikuwa na katika historia ya Kiyahudi au ya Waisraeli walitafutwa hao ili waweze kushikamana. Kwa hivyo hawa watu walitafuta hawa watu. Mafarisayo ndio watu walioonekana kuwa wasafi, watakatifu, watu wasio na mawaa katika taifa, hata katika tamaduni zao, watu waliopinga utawala wa Kirumi. Nisikilize vizuri, mwaka wa kwanza na continuing students, staff, wafanyabiashara, wanandoa, vijana na walio katika uchumba, sikiliza mambo haya: kutembea katika kweli, kuenenda katika kweli. Mtu mmoja anatafutwa auawe, na watu hawa wanashirikiana katika hali hii. Walipinga utawala wa Kirumi uliotaka kuingiza taratibu za Kirumi za namna ya kuishi, way of life. Walikuwa wanajaribu kuingiza vitu vyao. Sasa kulikuwa na mkanganyiko, lakini Maherodia waliounga mkono the great Herod kwa bidii yote waliunga mkono sheria na taratibu za Herode the Great, na waliunga mkono kufanya mabadiliko yaliyowekwa na Warumi. Lakini mambo yote haya hayakuwapa shida sana. Kilichowapa shida sana na kufanya bidii yote ilikuwa ni kumuua Yesu. Yaani mambo mengine ya Warumi na Maherodia sijui na watu gani, yani haikuwa inawapa shida, lakini shida yao, shauku yao, their urge, their desire ilikuwa ni kumwondosha huyu aliyeitwa Yesu. Hivyo Walituma wajumbe, wakatuma delegation. Walipotuma wajumbe, ilikuwa ni ujumbe wa kumtega Yesu ili wamkamate kutoka kwenye maneno yake. Ulishawahi kutegwa kwa maneno yako? Ulishawahi kujifunga kwa maneno yako? Mtu anakuja anakwambia, uliniambia utanisaidia nikishinda kwenda university, here I am. Sawa sawa. Uliniambia nitakuoa au utanifanya nini? Vijana, Bwana asifiwe. Delegation hii ilikuwa na moja kichwani, maswali yale yalikuwa na moja kichwani. Ujumbe huu ulianza kwa kusema vitu vizuri vinavyomhusu Yesu, lakini ukweli ni kwamba unafiki wao ulikuwa wazi mno kwamba ni watu ambao walikuwa hawamwamini Yesu. Walimsifia Yesu, walimpamba Yesu, lakini ndani kuna ukorofi, kuna fitina, kuna ubaya uliokithiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jana tukiwa tunasafiri tukatazamishana ka clip, mwanamke sijui labda umesha kaona, yuko jikoni sijui chumbani, anasikia mmewe anaongea na mtu, oh, I love you so much. In fact, once I step there, I will make sure I spend one night. I love you so much. I love you so much. Mke akasikia hayo maneno akaja na kisu. Huyu mwanamke ni wa wapi anayeambia? Yani kumbe mme wangu anachiti, kumbe mme wangu yuko namna hii, kumbe. Akaja na bonge la kisu. Wangapi mmeona hapo kakripu? Akasimama nyuma yake, anataka, yani mwanaume bila taarifa anaongea, anampamba huyu mama, anampamba, anamwambia oh, wewe ni wa kipekee sana sana. Kadri anavyoongea mke wake moyo unachafuka na zile chemicals ambazo zinasambaa kwa ajili ya kufanya eneo la maamuzi mpaka zitrige na kufanya kuna kitu wanaita neurons ziende kwenye snap gap kule zifanye message kote, zinasukuma, wewe unachelewa. Akanyanyua kisu mara anataka kuchoma, mwanaume anaendelea tu, oh mama, I love you so much. Anataka kuchoma tena. Hey. Baadaye ikaja sentensi ya kwamba mama uliponizaa, au kuna neno ambalo lilitambulisha anaongea na mama yake mzazi. Alipogundua anaongea na mama yake mzazi, mama anauliza yuko wapi binti yangu nimsalimie? Anageuka aite, yuko tu hapo karibu, lakini sasa kumba na kisu kiko hapo. Alichokifanya ni kukiweka pale, nilikuwa nacho tu, kuna kitu nilikuwa nafanya. Akaanza kumpamba pamba mmewe na kumwambia I love you, anamshika ndevu, sijui huwa zina shida gani, na kichwa, yani ukiona ule unafiki uliofanywa na yule mama, bonge la muuaji, alikuwa ameshafanya maamuzi ya kumchoma mmewe, lakini saizi anaanza kumpamba, you know my hand, my sweetheart, you know my, juzi tuliambiwa my potato. Bwana asifiwe. Hebu sikia, hawa Mafarisayo wakampamba vizuri Yesu, wakamwambia tunajua unafanya kazi nzuri na tena yanayofanyika tunaheshimu, lakini kumbe ndani yao ilikuwa ni unafiki, wanataka wamu eliminate, wamondoe aondoke. Wakamuuliza swali Yesu, je, ni sawa kulipa kodi kwa Kaisari?
Is it right to pay taxes to Caesar or not? Swali lao lilionesha wamemmaliza Yesu. Maana vyovyote atakavyojibu kuna mahali ambapo ameshamalizwa. Tumemaliza. Hebu sikia, walijua wamemaliza huyu Yesu. Kama Yesu angesema ni sawa kulipa kodi kwa Kaisari, angeonesha picha ya kushikamana na Warumi na kupinga Waisraeli na hasa Wayahudi wakiwemo na Mafarisayo, na wangemuona ni msaliti. Vipi the other side? Na kama angesema kodi isilipwe kwa Warumi, angeshtakiwa kama mtu anayekiuka sheria za nchi na utawala wa Kirumi, na Maherodia wangekuwa kinyume naye. Mstari wa 28 na 22, Yesu alikuwa anajua unafiki uliofanywa katika kuulizwa swali hilo, na hata matokeo ya jibu lake Yesu alijua. Tunapozungumza kutembea au kuenenda katika kweli, hivi inamaanisha nini? Hivyo alijibu swali lao kwa kuonesha kuwa serikali, jibu la Yesu lilionesha kuwa serikali ina umuhimu wake katika maisha ya kila mmoja. Lakini pia hii inamaanisha maisha yetu kwa upande mwingine yanawajibika kwa serikali na kwa Mungu pia. Yesu anawakumbusha kuwa muhimili wote wa uongozi unatoka kwa Mungu na ni wa Mungu. Ile a sphere of authority belongs to God. Kwa nini? Maana aliwaambia nionyesheni sarafu. Akawauliza hii sura au hii picha, hii nembo, vyote pande zote mbili wakajibu. Na Yesu alipojibiwa na hawa watu, aliweza kujibu jibu ambalo hawa waliokuwa wanamtafuta walikosa mahali pa kumfunga. Nisikilize, kweli inagharimu, lakini kweli ina namna yake ya kumsaidia mtu aweze kutembea, afanye jambo ambalo halitamkosea Mungu na wala halitakosea jamii. Linaweza kwenda kinyume na jamii ambayo haitaki kutembea katika kweli, lakini mtu huyu atakuwa ameenenda katika kweli ambayo Mungu anaitaka. Habari hii tuliyoisoma inatufundisha mambo matatu na kuachia. Jambo la kwanza, tunapozungumza kutembea katika kweli katika habari hii ya Yesu Kristo, jambo la kwanza ni kwamba kila mmoja anatakiwa kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ili uenende katika kweli, lazima utambue ya kwamba wewe uko katika mamlaka ya Mungu. Kuna watu ambao wanaenenda wanadhani ya kwamba ni kama vile hakuna mamlaka nyingine. Watu wanapokuwa na nafasi, watu wanapokuwa wamebarikiwa, watu wanapokuwa wanafanya mambo, yaani wanatupa picha ya kwamba yani kama vile hakuna mwenye mamlaka yoyote juu yake. Nisikilize mtu wa Mungu, mwanafunzi uliyekuja mwaka wa kwanza, mwanafunzi unayeendelea, yuko Mungu anayemiliki na kutawala maisha yako. Aliyatawala ukiwa nyumbani, ukaenda boarding na umetoka boarding, umeenda siku chache nyumbani, labda wengine mlienda JKT na baadaye mmekuja mahali hapa. Maisha yako, uwe nyumbani, uwe hapa chuo kikuu, uwe mahali popote, kwenye nafasi yoyote, ni kwamba Maisha yetu yanatakiwa kuwa chini ya mamlaka ya Mungu. Sema amen. Jambo la pili, katika tafasiri ya kile alichowajibu hawa Mafarisayo, hiyo delegation ambayo ilitumwa iweze kumkamata Yesu, jambo ambalo tunajifunza mahali hapa, usipuuze mambo ya kisiasa na kuegemea kwenye kiroho peke yake. Nisikilize vizuri. Usipuuze mambo ya siasa. Kuna watu ambao tunawaona wanapojihusisha na siasa kana kwamba zimewaruka, ni kama vile hawajafanya maamuzi sawasawa. Nisikilize vijana ambao mmeanza masomo sasa, mnaoendelea, mlio katika huduma mbalimbali, usije ukafika mahali ukaona kwamba siasa ni kitu cha kipuzi wala hakifai. Kama hakifai kwako, hauelewi unachokiongea. Yesu anatuambia ya kwamba hauwezi ukaishi nje ya siasa. Wachungaji, maaskofu, viongozi wa dini, hatutakiwi kushabikia kuwa chama fulani, lakini siasa, kufuatilia siasa, kushauri mambo ya siasa, kushauri wanasiasa ni jukumu ambalo Mungu ametupa na atatudai. Msharika yeyote ambaye unaweza ukapuuza mambo ya siasa, utakuja kujuta baadaye, hauelewi nini kinachoendelea, kwa sababu katika siasa huko ndiko kunako kwenda kupikwa mambo ya nchi. Utamwachia nani baadaye uanze kusema, oh, wale watu wanatuamuria vibaya, wale watu wanafanya vibaya? Yesu hakuexperi, Yesu hakusema vibaya, na alisema ya kwamba kilicho cha Kaisari apewe Kaisari na kilicho cha Mungu apewe Mungu. Kwa lugha nyingine ni kwamba mguu wa Yesu uko kwa Mungu na mguu wa Yesu uko kwenye siasa au kwenye serikali. Usije ukapuuza mambo ya siasa na kuombea na mambo yanayoendelea. If you are interested in politics, go ahead. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama uko hapa unatuambia, okay, I am a born again person, I am a lecturer, I am a wealth person. Alafu kuna mambo ambayo hata hauelewi yanavyokuumiza, unaweza ukawa unatupa shida. Mungu atusaidie kanisa tuweze kuona mambo haya, na ninachozungumza sizungumzi namna ambavyo wengine siasa wanaweza wakazitafasiri kuingia kwenye siasa kwa ajili ya fujo, wizi, mapambano na kuvuruga, lakini siasa hauwezi ukaishi mahali popote ambako siasa haiamui maisha yako yanavyoenenda. Aliyenielewa aseme amen. Siasa ni part and parcel kwa Mkristo. Unasikia? Usiite siasa mchezo mchafu. Ndio wako waliochafua, lakini sio kila mwanasiasa ni mchafu. Wako watu ambao wanatembea katika hali ya kuweka mambo sawa. Sasa tunachokuomba, ukiingia huko na wewe usiingie kwenye jeshi na umati wa watu ambao wanasababisha siasa iitwe mchezo mchafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi uchaguzi ni lini? Mangesho ni lini? 2025. Bwana asifiwe. Tuzo, unaweza ukagombea mbunge wa wapi? Bwana asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho katika kitabu cha Wafilipi, kitabu cha Wafilipi kuna neno mahali pale. Wafilipi 3:17 inasema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Ukiendelea kusoma hapo, kuna concept ya kutembea katika kweli. Na jambo la tatu ni kuwa mtu wa kuigwa, kuwa mfano katika maisha yako. Ili uweze kutembea katika kweli, lazima uwe mtu wa kuigwa. Matendo yako tuyaone, maamuzi yako tuyaone, maisha yako tuone namna unavyoenenda. Lakini kwa chochote unachokifanya lazima tukufuate ukituambia nifuateni mimi. Vijana, unapokuja chuoni umeanza, tunatamani kukuona na siku moja tuje tukufuate, tukikuuliza hapa umeweza namna gani, au maisha yako wewe unawezaje? Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikazie macho huku, achana na kitu kingine. Nikazie macho huku. Bwana asifiwe. Unapoanza maisha ya mwaka wa kwanza, kuna siku tutakuuliza uliishi namna gani, mbona wewe umeweza? Lakini wako watu wengine ambao hawatakuwa mfano. Wewe tunatamani uwe mfano. Lecturer tunatamani uwe mfano. Mwanandoa tunatamani uwe mfano. Wafanyabiashara tunatamani uwe mifano. Tembea katika kweli, enenda katika kweli. Yesu alipasua, alisimamia kweli. Najua kweli ina gharama. Kweli inaweza ikakupeleka msalabani. Kweli inaweza ikakufukuzisha kazi. Kweli inaweza ikakuondoa kwenye ndoa. Kweli inaweza ikakufukuzisha darasa. Lakini kipi bora? Usimamie kweli, umpendeze Mungu, au useme Mungu na wewe unajua. Mungu huwa unachukuliana na halo. Nilishawahi kusema hapa kuna mwanatheolojia Ribeiro ambaye aliacha kweli akaanza kutangaza mambo ya ajabu. Yeye anasema Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Huo ni msemo ulioletwa na mtu msomi aliyekuwa anajulikana na akaleta maneno hayo. Lengo, ukitafakari haraka haraka unaweza ukasema ndio, maana sasa Mungu yuko wapi? Si lazima umsaidie angalau mambo yaende haraka haraka. Hivi kweli unaweza ukamsaidia Mungu? Kama una uwezo wa kumsaidia Mungu, wakati mimba yako ilipoingia ulimwambia Mungu, kichwa changu kisiwe na kisogo kama cha kiwe sawa sawa, au mimi sitaki kutoka mwezi huu, nataka uniwahishe maana kuna dili mahali. Sikia, Mungu amekulinda tumboni, amekusaidia na passive smoke ambazo zimefanywa, mama anavuta, baba analeta, watu si unakutana, anakuhifadhi huko tumboni, unatoka ukiwa sawasawa. Na leo mtu anafika mahali anasema, oh, Mungu huwa anasaidiwa. Huwezi ukamsaidia Mungu. Simama tuombe. Haleluya, haleluya. Tembea katika kweli, enenda katika kweli. Na asifiwe Bwana, asifiwe. Enenda katika kweli. Yesu hakucontradict, hakutaka na yeye awe mnafiki, aliwapasulia kweli. Ndugu yangu, fika mahali waambie, mimi mambo hayo mnayotaka kuyafanya simo, na ijulikane mimi simo.
Haiwezekani. Mwaka wa kwanza, sikiliza, kuna mahali utaambiwa ili kwenye group discussion hii uendane na sisi vizuri, kuna mshikaji hapa lazima akusaidie, hata chumbani aje akusaidie kutandika. Oho, mwambie nilifundishwa kutandika tangu nikiwa na miaka 5, nitaendelea. Haleluya, haleluya. Nyanyua mikono yako juu, sema, Bwana Yesu, nikiwa hapa duniani nisaidie kuenenda katika kweli. Kila eneo la maisha yangu linahitaji kusimamia kweli yako, katika jina la Yesu, amen. Mwombe Mungu na mshukuru Mungu kwa dakika moja. Mwambie tu Mungu nisaidie. Ukweli dunia ilivyo sio rahisi kuenenda katika kweli. Kweli, kweli, kweli. Ni wewe Yesu, nisaidie, uniwezeshe, nitembee na wewe katika maisha yangu, katika jina lako Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako. Ninaomba e Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya kila mmoja wetu, utusaidie kuenenda katika kweli yako. Na akiweko mtu ambaye e Bwana, iko njia ya kusitasita, iko njia iliyompa maswali na shida katika maisha yake, ninaomba Mungu msaidie na kumpigania kwa jina lako Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, jitukuze na kuonekana. Bwana Yesu, tunakubariki na kukuinua. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Amen.